Hakika nao kwa sababu ana wachezaji ambao wanawategemea. Tunaangalia hata katika mechi ambazo wanacheza watakuwa tuseme kama juzi wamecheza na nani, na Singida Zanzibar. Azam nani Yanga akuonekana, Aziz Ki akuonekana, sijui nani Chama akuonekana, Gume huyo Makobe kaonekana baada ya kufunga goli.
Alifunikwa.
Sawa. Kwa hiyo sasa wao sasa leo hii mechi ni ya kwa wao. Sawa, wamekubali ichezewe katika uwanja wa Azam. Sawa, sisi Azam hatujakataa, wasije wakatoa visingizio kusema kwamba tumelogwa na Azam. Hapana, wao wenyewe ndio wameitaka hii mechi ichezwe hapa. Sisi tuliwaambia watafute mkoa wote au tuipeleke hata Zanzibar, tukachezee Zanzibar. Wao Yanga wakasema kwamba hawana uwezo wa kusafirisha washabiki wao kuwatoa hapa kuwapeleka Zanzibar. Sawa, tukwambia sasa mnataka wapi? Tuwekeni Chamazi pale pale. Tukwambia sawa, leteni, haina shaka.
Wanasema wanatamba katika uwanja wenu leo.
Nani sisi? Sisi ushindi ni muhimu. Ushindi ni muhimu leo kwa Azam hapa hapa.
Yanga nawaambia watamalizia hapa katika uwanja wenu.
Yaani hapa sisi leo tushajitoa. Azam, sisi tujatoa uwanja soko tu sisi. Tumewapa wao Yanga na Afrika. Je, tuone watachongea, watakifanya kama tukiongea kusema kwamba wana uwezo kumdhalilisha Azam. Wao wanasema wana watu ni majina, wanacheza klabu bingwa, sijui wanacheza na timu kubwa katika mashindano ya kimataifa. Sisi hatuogopi.
Wanakuambia wana Max Nzengeli, kila akigusa mpira umebarikiwa.
Sasa kila kitu kinakwenda na wakati. Sawa, na kila kitu kinakwenda na mwanzo siku zote unakuwa ni mdogo, lakini mwisho unakuwa mkubwa. Kwa hiyo nachopenda kukwambia kwamba sina wasiwasi na mechi yangu ya leo. Pasenti 100 na hapa na kidole cha shahadu naonesha juu. Yanga kishaingia machinjioni, kinatakiwa atoe ashhadu la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sina zaidi, naambia wapenzi wenzangu wa Azam kwamba ushindi muhimu kwa Azam. Asanteni, I love you Azam.
TV3, TV3, game on.